Leo ikiwa ni Alhamisi ya Januari 21 mwaka 2021, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Leonard Mubali. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
I'm going to start by keeping the promises I made to the American people. And the first order I'm going to be signing here is relates to COVID, where I have authority, mandating masks be worn, social distancing be kept.
Rais mpya wa Marekani Joe Biden ameanza kutengua sera kadhaa muhimu za Donald Trump saa chache baada ya kuapishwa. Lakini kwa nini uapisho wake unatajwa kuwa wa kihistoria zaidi nchini Marekani? Nini hasa kipo nyuma ya historia yake?
Biden ameingia katika siasa akiwa ni seneta mdogo zaidi nchini Marekani. Ameapishwa leo kama rais mzee zaidi. Alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa kwanza mweusi na leo anakuwa rais wa makamu wa kwanza mweusi na makamu wa kwanza wa kike pamoja na wa Kiasia.
Lodi Meya Erias Lukwago wa chama cha FDC nchini Uganda ameibuka mshindi na kuwashinda wagombea wenzake 10 akiwemo msanii maarufu Joseph Mayanja, yani Jose Chameleone. Na katika gumzo hii leo tunaangazia serikali mpya ya Marekani chini ya Joe Biden na ushirikiano wa kibiashara na mataifa ya Afrika. Lakini kwanza ni habari za dunia na Phyllis Mwatee.
Shukran. Habari kuu asubuhi ya leo, miongoni mwa majukumu ya kwanza ya Joe Biden kama rais yamekuwa kuapishwa kwa wafanyikazi kadhaa wa ikulu, wale ambao hawahitaji uthibitisho wa seneti. Katika hafla iliyofanyika kupitia njia ya video, Bwana Biden amewaambia anatarajia uaminifu na adabu kutoka kwao kwa jinsi watakavyofanya kazi kwa pamoja na watakavyowahudumia watu wengine.
You know, there have been few moments in our history, in my view, when our nation has been more tested than we are now.
Unajua, kumekuwa na nyakati chache katika historia yetu, kwa maoni yangu, ambapo taifa letu limejaribiwa zaidi kuliko ilivyo sasa.
Few in public service will matter more.
Ni wachache katika utumishi wa umma watakaojali zaidi, wakati utakuwa muhimu zaidi, na historia inatupima sisi na Wamarekani wenzetu wanatupima kwa jinsi tulivyotumika, kwa ukakamavu, kwa heshima na jinsi tulivyoshughulikia maslahi yao.
And history measure us and our fellow Americans measure us by how decent, honorable, and how decent, honorable, and smart we've been in terms of looking out for their interests.
Awali alipozungumza na waandishi wa habari, Joe Biden amesema kuwa Trump alimwandikia barua.
The president wrote a very generous letter.
Rais Donald Trump aliandika barua ya ukarimu sana.
Private,
Ninayo. Kwa sababu ilikuwa ya faragha, sitazungumza juu ya kile kilichopo ndani hadi pale nitakapozungumza naye, lakini ilikuwa barua ya ukarimu.
but it was generous.
Haikuwa wazi ikiwa Bwana Trump angezingatia utamaduni wa rais anayemaliza muda wake kumwachia mrithi wake barua. Bwana Trump hajawahi kumpongeza Joe Biden kwa ushindi wake na mara zote amekuwa akipinga matokeo ya uchaguzi wa urais, akitoa mfano wa madai yasiyothibitishwa ya udanganyifu wa mchakato wa kupiga kura. Viongozi wa ulimwengu wametuma pongezi zao kwa rais mpya wa Marekani wakisema wanatarajia kufanya kazi naye. Ni pamoja na washirika wa karibu wa Marekani kama vile Canada, Israel na Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amezungumzia vipaumbele vya pamoja vya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kujikwamua kutoka kwa janga la corona. Mkuu wa tume ya EU Ursula von der Leyen amesema jumuiya ya Ulaya inatarajia kuungana tena na mshirika wao wa zamani na anayeaminika. Na vikosi vya usalama nchini Mali vimetumia gesi ya kutoa machozi kutawanya mkutano wa hadhara uliofanyika bila idhini dhidi ya uwepo wa jeshi la Ufaransa nchini humo. Vyombo vya habari vya eneo hilo vinasema watu kadhaa wamejeruhiwa katika uwanja wa kati wa mji wa mkuu wa Bamako. Polisi pia walitumia vizuizi barabarani kuzuia misafara ya waandamanaji kwenye pikipiki kujiunga na mkutano huo. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, ni habari za dunia kama zilivyosomwa kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Hii leo upo nami Leonard Mubali. Tuanzie nchini Marekani. Rais mpya wa Marekani Joe Biden ameanza kutengua sera kadhaa muhimu za Donald Trump saa chache baada ya kuapishwa. Rais Biden tayari amesaini maagizo ya watendaji 15 yanayolenga kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya COVID-19 corona. Amri nyingine ni kubadilisha msimamo wa utawala wa Trump juu ya mabadiliko ya hali ya hewa na uhamiaji. Biden ameanza kufanya kazi katika ofisi ya Oval baada ya kuapishwa mapema Jumatano kama rais wa 46 wa Marekani.
I'm going to start by keeping the promises I made
Naanza kwa kufanya yale niliyowaahidi watu wa Marekani. Tuna safari ndefu, lakini ni lazima kufahamu kile tutakachokifanya. Na kitu cha kwanza ninachosaini leo, kama nilivyosema, ni sheria mpya ya kupambana na virusi vya korona. Korona sio ya kufanya mchezo. Hiki ndio cha kwanza, vingine vitafuata.
This is the first one I'm signing.
Katika mkutano wake wa kwanza wa ikulu ya White House kama waziri wa habari wa rais mpya, Jen Psaki amesema Joe Biden alikuwa amejitolea kuwapa watu wa Marekani ukweli mtupu.
When the president asked me to serve in this role, And transparency back to the briefing room.
Wakati rais aliponitaka kuhudumu katika nafasi hii, tulizungumza juu ya umuhimu wa kurudisha ukweli na uwazi kwenye chumba cha mkutano, na alinitaka nihakikishe tunazungumza juu ya sera kote kwa utawala wa Biden na Harris sambamba na kazi yake.
And he asked me to ensure we are communicating policies across the Biden-Harris administration and the work this team is doing every single day on behalf of all Americans.
Timu inafanya kila siku moja kwa niaba ya watu wote wa Marekani.
There will be times when we see things differently in this room, I mean among all of us.
Kutakuwa na wakati ambapo tutaona vitu tofauti katika chumba hiki, na maanisha kati yetu sote.
That's okay. That's part of our and rebuilding trust.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sehemu ya demokrasia yetu.
Press office and in the White House every single day.
Kuapishwa kwa Biden kulikuwa na utofauti na nyakati nyingine zozote zile kutokana na vizuizi vya korona, na wachache walikuwepo kushuhudia viapo na sherehe hizo. Donald Trump, ambaye bado hajakubali rasmi urais wa Biden, alikataa kuhudhuria hafla hiyo. Badala yake alikuwa na sherehe zake binafsi katika makazi yake. Biden ameapa kuwa rais wa Marekani kwa akijumuisha Wamarekani wote sambamba na kuwa rais anayefuata sheria katika nchi bila kuwa na kuibagua ama kuangalia mambo mengine yanayolitenga taifa la Marekani, na kwamba anaiandaa Marekani mpya. Na yapo mengi tunayoweza yanayozungumzwa, na bila shaka pia maswali mengi juu ya uapisho huu wa Joe Biden unaotajwa kuwa wa kihistoria. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio, na kwanza nimemuuliza ni kwa nini Januari 20 imetajwa kama siku ya kihistoria, kwa lipi zaidi?
Nafikiri matukio mengi, kuna dhana ya kwamba ni watu wengi zaidi pengine walikuwa wakifuatilia hii kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini ukiachilia mbali hiyo, unarudi kwa wahusika wenyewe walioifanya iwe siku ya kihistoria. Ukianza na Biden, Biden ameingia katika siasa akiwa ni seneta mdogo zaidi nchini Marekani, na sasa ameapishwa leo kama rais mzee zaidi. Alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa kwanza mweusi, na leo anakuwa rais wa makamu wa kwanza mweusi na makamu wa kwanza wa kike pamoja na wa Kiasia. Na Kamala Harris mwenyewe kama ambavyo tumesema amevunja tayari rekodi ya kuwa alivyosema mwenyewe kwamba ni wa kwanza, lakini hatakuwa wa mwisho. Na kazi yake ya kwanza aliyoifanya baada ya kuapishwa, ameenda akawa makamu wa kwanza kuweza kumwapisha seneta wa kwanza mweusi kutoka Georgia, seneta wa kwanza Mspanish kutoka California, na seneta wa kwanza wa Kiyahudi kutoka Georgia. Kwa unaweza kuona kuna matukio mengi sana ya kihistoria katika siku ya leo, na itakapofika wakati ya kuandikwa kitabu, kuandikwa siku ya leo, na mimi nitaweka historia kuwa na mambo mengi sana katika tukio la leo.
Naam. Mubelwa, hotuba yake Joe Biden imebeba ujumbe gani hasa?
Tangu mwanzo tumeambiwa kwamba kulingana na hali jinsi ilivyo, hata alipokuwa akizungumza alikuwa akizungumzia kuhusiana na swala la umoja. Amezungumza jinsi ambavyo anataka watu waanze kuangaliana, sio tu kwa kuangalia nyuma na pengine kusahau kila kitu, lakini kuweza kuelewa ili kuweza kuiponya nchi na kuendelea mbele. Ametaja neno upendo mara 8, ametaja neno umoja mara 8, na katika hayo alikuwa akisimamia haya akisema kwamba anataka tuwe na upendo na umoja kama taifa, na ndiyo theme kubwa ya miaka yake 4 ijayo.
Biden ameingia madarakani na bila kupoteza muda, siku ya kwanza tu amesaini amri mbalimbali zikiwemo kupindua maamuzi ya awali ya Rais Donald Trump. Hii ina maana gani?
Kwanza ni mwisho wa utawala wa Rais Donald Trump ambao kwa hakika unastahili kuwa na tofauti ukilinganisha na utawala wa Joe Biden, lakini vitu ambavyo alikuwa akivipigia kampeni, kwa mfano alivyosaini, amesaini kama mapendekezo 17, kama amri 17 za kirais, lakini pamoja na masuala ya mask, kuvaa hizi barakoa, kurudisha nchi katika makubaliano ya Paris pamoja na shirika la afya duniani. Unaweza kuona kwamba amejaribu kugeuza yale yote ambayo aliamini kwamba Trump aliyefanya na alikuwa yakitutenga na dunia. Mara zote amesema kwamba angependa na anapenda kuona Marekani inarudi kuwa kiongozi wa dunia kwa kushirikiana na dunia na si kujitenga naye.
Ni Mubelwa Bandio. Lord Mayor Erias Lukwago wa chama cha FD nchini Uganda ameshinda kiti cha meya wa jiji la Kampala kwa kuwapiku wenzake 10.
Akiwemo msanii Joseph Mayanja alimaarufu kama Jose Chameleone na mgombea wa chama cha NUP Nabila Nagai. Ushindi huu ni kwa mujibu wa matokeo ya awali yaliyotangazwa katika kata zote tano za wilaya ya Kampala. Wakati huo huo, mahakama kuu mjini Kampala leo inatarajiwa kusikiliza ombi la mwanasiasa Robert Kyagulanyi kuachiwa huru na vikosi vya ulinzi vinavyomzuia nyumbani kwake. Isaac Mumena anasimulia zaidi.
Ni msimamizi wa kituo cha kupiga kura Rubaga, kitongoji cha jiji la Kampala, wakihesabu matokeo ya uchaguzi wa meya wa jiji la Kampala. Ikiwa katika kituo hicho, Erias Lukwago anayetetea kiti chake ameibuka kidedea kabla ya kutangazwa rasmi na msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kampala. Lukwago karibu ameshinda kata zote tano za wilaya ya Kampala kufuatana na matokeo ya mwanzo yaliyotolewa kutoka kila kata. Lukwago kabla ya kutangazwa rasmi na msimamizi wa uchaguzi Fred Muwai, wafuasi wake wameanza kusherekea. Wafuasi wa Lord Mayor Erias Lukwago wamembeba hadi nyumbani kwake baada ya wakala wake katika kata zote tano kujumuisha na kuthibitisha kwamba wameshinda. Lukwago amewashukuru wale wote waliojitokeza katika uchaguzi wa leo na kumchagua kuongoza jiji la Kampala kwa mara ya tatu.
Ndugu zangu, sijui cha kuambia, nina furaha kubwa watu wangu hapa nyumbani na wakazi wote wa jiji la Kampala. Asanteni sana sana.
Katika matokeo ambayo yalikuwa hayajathibitishwa rasmi na msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kampala Nabila na cha NUP kinachoongozwa msimamizi wa uchaguzi Fred Muwai amefanya matokeo rasmi ya meya yanatarajiwa kutangazwa kati ya saa 2 hadi saa 3 za asubuhi. Wakati huo mahakama kuu mjini Kampala inatarajiwa kusikiliza ombi la Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine na mkewe Barbara Itungo kutaka jeshi la UPDF na polisi kuondoka nyumbani kwao walikozuia kizuizini, wakiomba mahakama kupitia kwa mawakili wao wa Mary and Company Advocate waliowasilisha ombi kwa jaji wa mahakama kuu mjini Kampala siku ya Jumanne. Robert Kyagulanyi na mkewe tangu tarehe 14 mwezi huu, baada ya kupiga kura, aliporudi nyumbani walizuiwa kutoka nje ya nyumba na kuwazuia wageni kuingia nyumbani kwao hadi leo, ikiwa ni siku ya 7 wakiwa kizuizini nyumbani kwao.
Namna hiyo ni taarifa yake Isaac Mumena, na kulia kwangu tayari. Oh yes, David Inki, nasikia mashabiki wa Manchester wanafanyaje?
Oh yes, barabara kabisa.
Unaomba ulinzi kwa kilele mbwembwe hizo.
Wanaomba ulinzi baada ya kurejea kileleni, si ndio? Kukaa juu sio mchezo bana.
Twende viwanjani,
Kuna bwana mmoja anasema nikitangaza tu matukio Manchester, redio yake inazima. Sasa acha nitangaze afu nione.
za wenzake zitakuwa on.
Hapo sasa tuanze na soka kwa kuangazia matukio ya baadhi ya michezo mbalimbali iliyopigwa siku kwa leo.
Naam.
Michuano ya CHAN, Kamerun ikaondoka na goli 1-1 dhidi ya Mali. Burkina Faso wanaitwa Burkinabe hawa 3 dhidi ya Zimbabwe 1. Leo itakuwa zamu ya Libya wakikipiga na DR Congo, huku Congo Brazzaville wakipepetana na Niger. Ligi mbalimbali zimeendelea vile vile, ambapo pale England Manchester City ikainyuka Aston Villa 2-0, Fulham ikiwa nyumbani Craven Cottage ikachapwa 2-1 na Manchester United. Naona umefurahi, si ndio? Hivyo Man U imerejea kileleni mwa msimamo wa EPL ikiwa na alama 40 ikifuatiwa na Man City yenye alama 38 na mchezo mmoja mkononi, na Leicester City ikiwa tatu na alama 38 vile vile. Nguli wa soka star wa Ureno Cristiano Ronaldo ameingia katika rekodi ya kuwa mfungaji mwenye magoli mengi zaidi duniani baada ya kufikisha magoli 760 alipofunga kwenye mchezo wa Super Cup dhidi ya Napoli na kuibuka na ushindi wa 2-0. Ronaldo alitegemea kufikia rekodi hiyo kwenye mchezo dhidi ya Inter Milan, lakini mambo yakaenda kombo. Wafungaji wengine wanaomfuatia ni Josef Bican mwenye magoli 759, Pele mwenye magoli 757, Lionel Messi da Puga mwenye magoli 742, Romario mwenye magoli 734 na Gerd Muller mwenye magoli 720. Wengine kadha wa kadha unaweza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ukakuta pale wameorodheshwa.
Yeah.
Kwa sasa anaitwa GOAT, eh? Sio mbuzi, ni greatest of all time, GOAT kwa michezo tunaita hivyo.
Nini?
Aise.
Na katika tenis basi, mubali Novak Djokovic amesema barua yake ya kutaka hali bora kwa wachezaji kujitenga huko Melbourne iliandikwa kwa nia njema na imekuwa ikidhaniwa vibaya kwa kuwa ya ubinafsi na sio ya shukrani. Djokovic alikosolewa baada ya kumuuliza mkurugenzi wa mashindano ya Australian Open Craig Tiley kupunguza baadhi ya sheria za kujitenga. Wachezaji 72 hawataweza kuondoka katika vyumba vyao vya hoteli ndani ya siku 14 baada ya kukutwa na virusi vya corona. Kwa hivyo ikawa sababu ya bwana kuweza kuandika barua hiyo. Kwa ufupi kabisa, tetesi za soka, mshambuliaji Inter Milan na Ubelgiji Romelu Lukaku amesema hana mpango wa kuondoka katika klabu hiyo. Sasa kwenye mitandao ya kijamii jamaa mmoja amesema, kwani kumuosha kwa maji ya moto bata wa jirani yangu kuna kosa gani? Wanadai eti nilitaka kumnyonyoa.